Nimekaa nimehisi leo niseme kwa hizi ndoa zetu za kileo.
So vile alivyotwagiza Mtume, twafunga tunakosea pembejeo, twakutana mitandao ya kijamii,
posti nyingi za kuhushi na usanii, unahisi ndo umeona mwenzako wa kuoana, kumbe pabaya ushangia, ami umejidanganya,
ami umejidanganya.
Ni vyema tungetambua misingi bora ya ndoa, maana ndoa nyingi sana zinatembea mrama. Ni vyema tungetambua misingi bora ya ndoa, maana ndoa nyingi sana zinatembea mrama.
Na kutolea mkasa ulonifika jamani, hata kukuhadithia yani mimi sitamani. Nilimwona mtoto mzuri kapendeza, TikTok kila moja kaheneza. Niliamua kumfata ili kwenda kumuoa, binti kanikubalia, ndipo tukafunga ndoa. Lakini alonifika mie,
niambie ikhwani,
au bora nisikwambie,
utaninyima amani.
Makubwa alonifanya mie,
hemusema kakufanya nini?
Nilimkuta kidume chumbani kajilaza, eti fundi wa umeme nyongani anakanga, nikajikaza kiume, mwisho hatoka na panga mie.
Ni vyema tungetambua misingi bora ya ndoa, maana ndoa nyingi sana zinatembea mrama. Ni vyema tungetambua misingi bora ya ndoa, maana ndoa nyingi sana zinatembea mrama.
Aha, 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 aha,
Mwisho wasia twatoa kwa nyinyi nyote vijana, nye pia kuzingatia kabla nyinyi kuoana. Mke mwema ni tabia na mume alotulia, na dini ilo sawia, si sura ya kuvutia. Hayo mukizingatia, mutadumu kwenye ndoa.
Ni vyema tungetambua misingi bora ya ndoa, maana ndoa nyingi sana zinatembea mrama. Ni vyema tungetambua misingi bora ya ndoa, maana ndoa nyingi sana zinatembea mrama.
BS Studio.